Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia nafasi zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Juma Lokole bana ameweza kuposti video moja hapa ikimuonyesha mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na Wema Sepetu. Lakini nakwambia kwamba siku hiyo bana, siku ya juzi, usiku wa kuamkia jana, walikuwa mastaa wengi walikuwa wamevaa vigodoro. Si kauli yangu, ni kauli ya Juma Lokole akisema kwamba mastaa wengi wa kike ambao walikuwa wamehudhuria kwenye shughuli hiyo walikuwa wamevaa vigodoro. Kuna Dida pale namuona akiwa amependeza kweli kweli, lakini pia Hamisa Mobetto alikuwa amependeza. Kuna mashabiki wa Hamisa wanakuambia kwamba katika mastaa wote ambao walikuwa wamependeza, waliokuwa ndani ya ukumbi, waliokuwa kwenye shughuli ya Wema Sepetu, basi mwanadada Hamisa alikuwa ameutisha kweli kweli. Wanakuambia kwamba hata kwenye kuimba aliimba, sauti yake ilikuwa imenyoka kuliko kina Nandy, kuliko kina Ruby na wengine wote. Lakini pia kuvaa alikuwa amependeza, kila kitu kimependeza, urefu umekaa mahali pake. Na hawa ndo wanawake ambao tunasema kwamba Hamisa na Wema wote wamedate na mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Na unaambiwa Hamisa Mobetto ndo alikuwa kipindi kile sasa hajampata Diamond, alikuwa anamfuata Wema Sepetu anamwambia kwamba leo vipi tunaenda kwa Nasibu. Wakawa Wema Sepetu anampeleka kule kwa Diamond ili naye pia aweze kupata kutambulika kidogo kwa mastaa wakubwa kama kina Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku Hamisa kumbe akawa anamtaka yule kijana ambaye ni Nasibu Abdul Diamond Platnumz, akabahatika kumpata kweli na akazaa naye. Kwa hiyo unaambiwa ndio hivyo, lakini yashapita yote. As long as hakuna kitu ambacho kinakuja kuonyesha kwamba mimi bana nina alama hii hapa, mbona natembea nayo kwenye kichwa au kwenye paji la uso, mimi nisha kutoka na Diamond. Labda tu kama Hamisa Mobetto kuwa na mtoto ndo kitu pekee ambacho kinaaminisha kwamba isha kutoka na Diamond Platnumz, lakini wengine wote ishagapita shabai kama story tu. Diamond yupo anawazoom popote aliko kule, akiwa zake kule Mbeya anawazoom, anaongea kwamba hawa wote walikuwa ni mapisi wangu, kwa hiyo sina shida, na wajua ndani nje, na wajua ndani nje. Kwa hiyo wanamsifia Diamond kwa kweli, kwa kusoti mali huwa yuko vizuri kweli kweli. Tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole moja kuposti na akasema kwamba wote hawa vigodoro vimetaradadi kweli kweli. Tuangalie kwanza video hafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na Juma Lokole. Kama kuangalia sasa, mbona kwenye birthday ya jana vigodoro vilikuwa vingi sana. Vigo kama vigo vilikuwa ni vingi sana. Watu wametembea kama Terminator jamani, ila walipendeza sana. Wanavyotembea utafikiri Terminator, lakini walipendeza kweli kweli. Huyo ni Juma Lokole akirusha majungu kwenda kwa hawa marafiki kina Wema Sepetu na watu wengine kadha wa kadha ambao walikuwepo wamehudhuria kwenye shughuli hiyo siku ya jana. Kwa naambia kwamba vigodoro vilikuwa vimetaradadi kweli kweli, kila moja alikuwa amevaa kigodoro, lakini walikuwa walipendeza. Juma Lokole kwamba walipendeza licha kuwa walikuwa wamevaa vigodoro hivyo. Wasema kuna chako kimepotea wewe Mwajuma, mbona unakuwa na kelele? Acha. Wasema cha Dida kilinyanyuka kama mlima Kitonga. Wasema kwamba unamsema rafiki yako kuna Juma, wewe Juma ni mnafiki sana, Hamisa ni mzuri jamani. Wasema kituko cha taifa na kivutio cha taifa. Unataka kusema nini Dida? Mbona kama vile ndio walikuwa wamevaa kigodoro, tena kigodoro kimepanda kweli kweli. Wanasema kwamba Juma, usipopewa kadi mahali huwa una makasiriko sana. Kigodoro kazi yake ni nini? Unataka tuanze kuongea mengine ambayo ni siri za wanawake? Juma Lokole, mwacha makasiriko, unajua unaumia kwa sababu hujapewa kadi. Ila Wema na Hamisa wanapendana sana jamani, tena wanaendana kweli kweli. Hamisa yuko vizuri, kapendeza hivi. Mnataka kuniambia mwanadada Wema Sepetu yeye hanaga uadui na marafiki zake? Hanaga uadui na marafiki zake, manake kila mtu naona anapatana naye tu vizuri, yani kila mmoja anaona yuko naye vizuri tu. Bado hamjasema waliopendeza ni jana walikuwa ni Ludiva, Hamisa Mobetto, Gigy Money, yani hao wamekamilisha mpaka wamemkalisha mpaka na birthday girl. Unataka tuwasifie watu wako? Lulu Michael hakupendeza, ndo maana alipoa kama maji kwa mtungi. Wasema sio kwa kulanduka huko. Kivazi gani hicho jamani? Sijataja mtu, lakini usahau ndo biashara pia inalipa kwa sasa hapa da. Vigodoro vinalipa kweli kweli. Wasema kwa jinsi unavyomchukia huyu dada si bure, ni mshale lazima ulale. Wasema kwamba we unachokiamini unachokiona ni wewe Juma Lokole. Wasema yani wewe unaacha kumwambia dada yako Dida nguo alovaa na kijeba chake hicho. Yani Wema na Hamisa ni wazuri, ila Natamani sana Wema apate ka mwanaume kama Hamisa, sitaki kusema nini, lakini nataka apate mwanaume kama wa Hamisa Mobetto. Unasema hiyo kodi ya Dida achana nayo kabisa. Wema mwenyewe alipendeza sana, waliwakalisha watu wengi, walikuwa wamewaka hadi sio poa. Wasamona usemi hilo wigi la ndugu yako Dida. Kuna kitu sikioni kwenye comments au hamjaona kama anavyoona mimi, mbali na Hamisa na Wema Sepetu. Wanasema kwamba jamani, siku ya jana Wema alipendeza, lakini pia Hamisa aliwaka mno. Mara vigodoro mara Uturuki, sisi tushike lipi jamani? Mnasemaga mara ni wameenda Uturuki. Tushike kipi tuache kipi? Wasi kwamba mimi naona cha BIRTHDAY ndo kilikuwa kimependeza kweli kweli. Wengine walitunza mchana, wengine tulitunza usiku, usiku tena wa manane. Wasi kwamba kaka Juma, naona kama unateseka sana na vigodoro vya cha ajabu ni nini kwani hapo? Vigodoro ni sehemu ya vazi tu na watu wanavaa wapendeze. Dida kavalia nini na miaka 50 yote hiyo. Wasi kwamba jamani, Hamisa ni mzuri huyu. Hii inanikumbusha Hamisa akimwagia Zari mapesa. Jamani Hamisa, tafutia Wema brother ya shemeji. Ni mzuri mno huyu dada jamani, ila huyu Dida akavaa nini jamani huko? Wasi kwamba Dida alivyoangalia utafikiri miwani ina kamera ana rekodi. Haya mapenzi ya Hamisa na Wema nayapenda kweli kweli. Dida alijua ni blanda face, kumbe ni yeye. Wasa kwamba walipendeza, lakini Juma Lokole, hemu acha wivu na makasiriko. Mbona waliwaka sana, walipendeza kweli kweli. Tena mimi nasemaje? Mungu awatie nguvu, wamependeza mno. Tena sana. Wasa kwamba Juma Lokole acha wivu, vigodoro vinakuhusu nini wewe? Mpambana hali yako. Kila moja apambane na hali yake. Tulia, tulia kabisa, dawa ikuingie, dawa ikuingie. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tutapita nazo kila wakati. See you. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakuletea taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo daily.